Taasisi ya Aga Khan ni moja kati ya taasisi nchini zinazosaidia jamii katika nyanja za afya na imekuwa ikifungua hospitali kwenye maeneo mengi hapa nchini, hatua ambayo imesaidia kupunguzia wananchi adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya. Mwakilishi wa taasisi ya Aga Khan kanda ya Ziwa, Altaf Mansur, amesema lengo la ujenzi wa hospitali hiyo ni kusogeza huduma za kitabibu jirani na wananchi, ikiwemo huduma za upasuaji pamoja na vipimo vya afya ya mama na mtoto ambavyo ni adimu kupatikana.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, hospitali ya Aga Khan hapa Tanzania ilianzishwa rasmi mwaka 1958 na imefanikiwa kufungua matawi kwenye mikoa zaidi ya 10 nchini, likiwemo na tawi hili litakalowekewa jiwe la msingi. Ujenzi wa mradi huu ulianza rasmi mwezi Februari mwaka 2018. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, malengo ya kuanzisha polyclinic hii ya Aga Khan hapa Bunda ni kuweza kusogeza huduma za kitabibu karibu zaidi kwa jamii ya wakazi wa Bunda na maeneo mengine yaliyo jirani na Bunda. Tawi hili la Aga Khan hapa Bunda litawezesha upatikanaji wa huduma za upasuaji, afya ya mama na mtoto na matibabu mengine. Uwepo wa kituo hiki utasaidia kuongeza ajira kwa wananchi, ambapo tunatarajia kuwa na watumishi 20, kati ya hao wanawake 10 na wanaume 10. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ujenzi wa polyclinic hii umegharimu jumla ya shilingi milioni 563. Aidha, ujenzi umefikia hatua za mwisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima na kuomba uweke jiwe la msingi katika tawi hili la hospitali ya Aga Khan hapa mjini Bunda leo tarehe 4 mwezi wa 9 2018.
Mwenge wa Uhuru hoye! Aga Khan safi! Ndugu katibu tawala wa wilaya ya Bunda, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya halmashauri ya mji wa Bunda, ndugu mkurugenzi, wafanyakazi mbalimbali wakiwepo na wafanyakazi kutoka Aga Khan, wananchi wote kwa ujumla na waandishi wa habari. Kwanza awali ya yote nitumie fursa hii kwanza kuweza kuwapongeza sana Aga Khan kwa kuweza kujenga kliniki hii ambayo itakuwa inatoa tiba kwa wananchi wote, hususan wananchi wa Bunda. Lakini uwekezaji mkubwa huu unaofanywa ni kuhakikisha kwamba wanatoa huduma ya afya katika jamii. Kwa mimi na hakika ujenzi utakapokamilika utapata huduma nzuri kulingana na maelezo yao waliyosema. Kwa mimi niwapongeze sana na kuweza kuwashukuru. Baada ya kuyasema hayo, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 niko tayari kuweka jiwe la msingi ili ujenzi uweze kuendelea. Mwenge wa Uhuru hoye!
2, 3. Makofi na vigelegele. Haya sasa waleteze picha kapswa. Haya, jiwe la msingi la Aga Khan Polyclinic Bunda limewekwa na ndugu Charles Francis Kabeo.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Bunda mkoani hapa wamepongeza taasisi ya Aga Khan kwa hatua yake ya kujenga hospitali katika wilaya yao na kwamba itawasaidia kupata huduma za afya kirahisi, hatua ambayo itaondoa kero ya kutafuta huduma katika mikoa jirani.
Ujio wa hospitali ya Aga Khan kwa kweli ni ujio wa kupona na ni ujio wa neema, kwa maana ya kwamba watu wengi wenye magonjwa makubwa ninaamini ndio pahala pake hapa. Sasa watu walikuwa wanakimbilia kwenda Bugando, Mwanza, lakini ninaamini kama hospitali hii Aga Khan ikianza kazi rasmi kama jinsi ilivyozinduliwa na Mwenge, ninaamini kwa Watanzania wa Bunda, ninaamini kwamba watapata neema kubwa sana na watafarijika kwa kupona magonjwa mbalimbali.
Nimejisikia vizuri sana kufunguliwa hospitali hapa ya Aga Khan ili tupate matibabu. Wamama wajawazito walikuwa wanateseka sana, wanapata shida wakati wa kujifungua. Kwa hiyo tumepata unafuu sana sisi wanawake.
Huduma za afya kwa kweli kwa hapa Bunda ilikuwa bado iko nyuma sana, sio kama sehemu zingine au kama mikoa mingine. Kwa hiyo kupata hospitali kama hii tunashukuru na tunafurahi vile vile kina mama. Kwa kweli tunashukuru, tunafurahi Kufunguliwa kwa hiki kituo cha Aga Khan kitatusaidia sana kwa sababu kwa wilaya yetu ya Bunda kwenye huduma ya afya kwa kweli ilikuwa bado sana. Kwa hiyo kupata hospitali kama hii tunashukuru.
Nashukuru sana kuona hospitali hii kujengwa hapa. Awali kwanza kina mama wajawazito walikuwa wanapata tabu sana. Hospitali ilikuwa ni shida, hospitali DH, lakini huduma zake zilikuwa sio nzuri kwa ujumla. Lakini kwa sasa kwa sababu Aga Khan umetuletea hospitali hapa, nadhani itatusaidia kwa upande wa kina mama wajawazito na watoto wachanga.
Mimi nashukuru sana kwanza kusikia Aga Khan leo yuko Bunda. Aga Khan hizi nyingi ziko kwenye mikoa na mikoa mingine haina kabisa Aga Khan. Sasa leo kuona Aga Khan imeletwa Bunda, mimi naona ni jambo moja la faraja kubwa sana. Kwanza watu wa Bunda watapata tiba nzuri kutoka Aga Khan. Kama nilivyokuwa nikifahamu Dar es Salaam ilivyokuwa inashughulikia watu mbalimbali na tiba yao nzuri. Kwa hiyo nashukuru sana mtu aliyepropose kuleta Bunda hapa. Kwa kweli mimi naona yani mtu huyu ametumia akili sana.
Ujenzi wa hospitali hiyo unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu na kuanza utoaji wa huduma zake mara moja kwa wakazi wa wilaya hiyo waliokuwa wakitaabika kutembea umbali mrefu kusaka huduma bora za afya.
Unajua huduma ya mama wajawazito na watoto kwa kutumia nani hii hospitali zote zinakuwaga ni bure. Zile chanjo zinatolewa bure za kinga. Kwa hiyo ningewashauri wamama wajawazito wote, yani wawe wanafika hospitali kusudi waweze wakawa wana attend hizo clinic, na kwenye clinic inakuwa ni rahisi kujua kama mama ana complication yoyote, kama huyu mama anaweza kazaa normally au anahitaji upasuaji, anaweza kaangaliwa nani hii wingi wa damu alionayo, kusudi wakati anakaribia kuzaa asipate zile complications, tusiweze kupoteza nani hii maisha ya mama wala ya mtoto. Kwa hiyo wawe wanawahi kufika hospitalini, waanze clinic mapema.
Hapa tunashukuru sana serikali ya Tanzania kwa hii partnership hii. Tunaweza kufanya kazi vizuri, kuimprove afya za watu wote wa Tanzania. So tunashukuru sana kwa hii partnership, and we are very grateful to the government of Tanzania for this partnership, and we are looking forward to continuing our work. I'll leave that to the hospital guys. I know we have some plans to keep expanding throughout the country because improving the quality of life is very important for AKDN. It is one of the ethics of AKDN's principles and what we continue our work on. And Aga Khan Development Network, we have been working in Tanzania for more than 100 years. So our partnership with the government is strong, and we look forward to continuing the work here in Tanzania.
Niseme tu kwamba kwanza lazima kila mtu aangalie afya yake, ni muhimu, kwa sababu ukishapata matatizo ya afya manake inasumbua maisha yako yote. Nia ilikuwa ni kwamba tupeleke huduma ya afya nchi nzima. Kwa hiyo hii ndio vision yenyewe ambayo tulianza mwaka ule, na sasa tunakuja kwenye wilaya zote ndogo ndogo pia ili tuweze kuleta huduma nzuri.
Hii ni GSengo TV.